Huyu ameuliza masala mawili. Suala la kwanza asema, Shekhe, umetuambia kwamba tukiswali tunaongea na Mola wetu, kwa maana mtu anaongea na mtu ikiwa mnafahamiana, na kuongea na Mola ni kwamba ile Qur'ani tukisoma tunaongea na yeye. Sasa mimi nitakuwa vipi naongea na yeye na sijui mimi nasema nini? Sisi tumefundishwa tulipokuwa wadogo, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, lakini I don't understand anything, sifahamu chochote kinachosema what he mean pale ninaposema alhamdulillahi rabbil alamin. Uzuri huyu ni Mungu. Uzuri wake ni kwamba sisi tunazungumza na Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Wewe huelewi, lakini ukiyasema yale maneno kwa itikadi kwamba wewe wasema na yeye, yeye akuelewa. Na ukiwa na ukweli wa kuhudhurisha, yeye atakuelewesha, ujue kwamba kweli mimi nasema kitu fulani. Kawaida mimi siwezi kuzungumza na Mchina, hata nyinyi mlioko Amerika, salama ni wa Amerika mwajua Kiswahili. Lau mungeanza sana msingeshika chochote hapa. Lau akaja mmoja hapo akasema I want to ask you one a question, sijui kia akaanza kukikoroga kizungu hapo, ataniacha mimi kwenye traffic light. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna lugha utakaokuwa wewe utasimama mbele yake aseme sasa mimi utanifahamu vipi mimi nazungumza Kiarabu? Mwenyezi Mungu hana kwamba wewe na wewe yeye mpaka uwe lugha ya Kiarabu kwa sababu Qur'ani ni ya Kiarabu. Wewe soma Kiarabu, hatuisomi ile Qur'ani kwa Kiarabu kwamba Mungu ajua Kiarabu tu. La, Mungu anajua namna gani anaasiliana na wewe unapoitakidi wewe kwamba wewe asiliana na yeye kwa kupitia ile ile lugha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu kwa kupitia lugha yako. Ni wewe huelewi kwa sababu wewe hujahisia kwamba yeye anakujibu. Leo mimi na wewe tukubaliana kuna lugha zile za ishara, ukamwona mtu mtangazaji sijui anaitwa vipi, anafanya hivi. Mimi na wewe tukikaa kwenye TV twamsikia yule anaozungumza, lakini yule chini anaofanya hivi hatufahamu kitu. Kwa sababu gani? Mimi sielewi ile sign anaofanya. Lakini ukiwa pembeni una mwenzako anayeelewa, utamsikia mara acheka nini? Wewe acheka kwamba umesikia, na yeye acheka kuwa ameona, na wewe wajua yeye hasikii kwa sababu yeye ameelewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aelewa watu wote na lugha zote na ajua namna ya kukufahamisha wewe. Lakini je, mimi niko na yeye? Suala liko hapo, mimi niko na yeye? Manake tujalie wewe wajua Kiswahili na Mungu yazungumza Kiswahili, lakini wazungumza naye? Ukiwa na yeye wazungumza kweli na yeye? Ni wakati mgapi wewe waweza kuzungumza na mume wako au na mzazi wako mpaka akakuuliza, mwanangu uko na mimi lakini wewe? Ah, pole mama, nilikuwa kidogo nimetoka mind kidogo, ilikuwa imekumbuka kitu. Sasa je, kwa Mwenyezi Mungu tuko na yeye? Ukiwa uko na yeye, wewe soma hivyo hivyo alhamdulillahi rabbil alamin, soma hivyo hivyo qul huwallahu ahad Allahu samad, yeye anajua atakujibu vipi na utaelewa lile jawabu. Lakini ikiwa wewe wenda tu pale ukazungumza mazungumzo, we mwenyewe wazungumza kwa mdomo lakini moyo uko mbali, huwezi. Siku zote utabaki wewe wazungumza useme, ah, sasa sisi si Waarabu, mimi I don't understand anything about Quran. Ukisoma itakiwavyo kwa khushui, kwa kuwa haya maneno ni ya Mungu, ni yeye ameyazungumza na mimi namuelezea mwenyewe kama yeye atakavyo. Full confidence. Ni kama walillahi almathalul ala, barua umepewa wataka kumsomea mtu wahitaji kitu very important, waisoma kwa makini na kujua a meaning. Nikikosea kidogo nitafeli katika haya maelezo. Kwa hiyo ni wewe usome kisawasawa. La hukusoma kisawasawa, swala tutakwambia umeswali imeswihi, lakini haitokufikisha katika lengo lake. Suala la pili, kuwa wewe una matatizo ya mguu, waweza kuswali saa ingine vizuri, saa ingine waweza umeswali raka ya kwanza ukiinuka kwa kuletea matatizo, hata ukawahisi kupiga kelele. Kawaida wewe waswali kwa kusimama, Warukuu kama kawaida, wenda chini ukasujudu sijida kama kawaida, waweza ukamaliza swala zote usiwe na problem yote. Lakini saa ingine mara mguu unakataa ukakuletea maumivu, we mwenyewe ukatoka kwenye timing. Sasa ufanyeje? Nimekwambia mfano wangu mimi mzima, alhamdulillah, mimi sina matatizo ya miguu, sina matatizo, kifua tu hivi sasa kimenibana hivi mwezi huu yanisumbua sana. Lakini nimeswali, nimefika chini kwenye sijida, nikiinuka nasikia tumbo la nivuta kweli kweli, au kichwa cha niuma, siwezi kuinuka, nasikia kisunzi. Silazimishwi kusimama pale pale. Raka moja ile mmeswali kwa kusimama vizuri, tosha. Zibakio zote nitazimaliza kwa kukaa na hakuna neno. Bora sikupiga kelele, nikipiga kelele swala imevunjika. Lakini la tumbo hata nikajisukasuka hivi, si mimi, ni ile maumivu, kisha nitaendelea. Allahu Akbar, nalia, naumwa na tumbo, endelea. Waweza endelea, huwezi toka ndani ya swala, haina neno. Asante. Naam,